Ni safari iliyochukua takribani dakika 40 mpaka dakika 30 kufika nyumbani kwa mwigizaji maarufu nchini hapa, anaitwa Hanifa. Hanifa huyu kama utakuwa unamfahamu, mara kadhaa alikuwa akiigiza na Mkojani kwenye tamthilia zake tofauti. Hapa ni nyumbani kwake kabisa. Mimi naitwa Mjumbe Burudani D3 Dylan, nyuma ya kamera anaitwa Kida mtaalamu huyo, na kisha nang'aa kama ambavyo unaniona. Lengo la dhumuni ni kupiga naye story kijanja, kufahamu namna ambavyo yeye amesanuka kwa kupika kijanja akiwa nyumbani kwake. Karibu sana, nifate uone mengi ambayo tunaenda kupiga naye Hanifa, tunaenda kupiga story naye bwana. Odi wenyewe, odi mpaka ndani nyumbani hapa. Ah, Hanifa. Sogea huko cameraman, sogea. Mambo. Swali mzima?
Mzima.
Odi mpaka ndani.
Karibu.
Mzima?
Mzima.
Hongera, nyumbani kwako pazuri.
Kawaida mbona?
Kawaida wapi?
Kawaida.
Kwanza, cha kwanza ambacho nataka nifahamu kutoka kwake. Hapa umepanga kwako au kwa shemeji?
Nimepanga.
Panga. Shemeji?
Hapana.
Ah, mwenyewe. Hongera, unapambana.
Asante.
Sio mchezo. Bwana, lengo na dhumuni sisi tumekuja kwanza hapa kufahamu namna ambavyo wewe nyumbani kwako, mazingira mazima ambavyo unapika, unapikaje vipi, unapika pika vipi. Kwanza anza kujitambulisha, watu wakufahamu, kwa wale ambao wasiokufahamu, alafu tuambie kwenye kupika kijanja. Unapika kweli kijanja?
Kwa majina naitwa Shamira Hamisi, jina maarufu Hanifa. Mimi natumia gesi kupikia chakula changu.
Okay.
Yes.
Unapika kijanja. Hautumii kuni kuni na mkaa?
Hapana.
Sasa tuoneshe gesi yenyewe, naona ndio hii hapa sasa.
Yeah.
Kidai njoo ipate shoti nyumbani kwa Hanifa kabisa. Haya mafuta unapikia nini haya?
Chips.
Jana hiyo.
Hamna sasa hivi.
Hongera.
Asante.
Sio mchezo. Kwa hiyo tunaweza tukala chips, Ramadhani imeisha.
Eh.
Hebu mimi nataka nione namna ambavyo unakuwa ukiwasha hiyo. Hebu tuwashie tuone. Tuwashie tuone. Ah, unawasha kwa chini hapo eh? Wengine wanasema ni hatari, mtu anakuwa na hofu.
Hapana. Hii ukizima huku ina maana haiwezi kutoka gesi wala haiwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa unazima huku, unalala usingizi wako mzuri. Asubuhi ukiamka unaweza kuwasha huku chini alafu ndo uje uwashe hapa.
Okay.
Yes.
Hongera, mara kadhaa nimekuwa nikifanya na interview na watu, wao wanakuwa na yale majiko madogo. Gharama za hili jiko kubwa na mtungi waga ni kiasi gani ambao umetumia?
Vyote complete ama ni 350,000.
Complete. 350,000.
Yeah.
Okay, ambayo ukijaza mtungi huu unaweza kutumia ndani ya muda gani?
Miezi miwili kutokana na matumizi yako ya upikaji.
Miezi miwili.
Yeah.
Kumbe inasaidia sana.
Sana.
Kwa mkaa ingekuwa unatumia gharama kubwa sana.
Yes, kwa siku labda kama unapika vitu vingi lazima utumie hata 10,000 kununua mkaa. Maana mkaa nao ni gharama pia. Lakini gesi inatumia gharama nafuu kwa sababu utakuwa unakaa muda mrefu mpaka itakapoisha unaenda kununua nyingine, unasahau kama ulikuwa unatumia kitu gani. Yes.
Hapo nimekusoma. Nataka nifahamu lini ulisanuka na ukafahamu kuacha na kuachana na kutumia nishati chafu, kwa maana kwamba mkaa, kuni, ukasanuka kutumia gesi, lakini pia majiko ya umeme ukafahamu. Ni lini ilikuwa ulianza kufahamu kuhusu haya?
Ni muda kidogo nilipoona kwamba natumia gharama nyingi sana kutumia mkaa. Hivyo nikaona ni bora nipunguze gharama nyingi ninunue gesi ambayo itanifanya nikae muda mrefu kutokuwaza nini nitumie ili nisitumie gharama nyingi za pesa. Kwa hiyo nikaona gesi itanisaidia sana kwa sababu mimi matumizi yangu ni madogo sababu sina familia. Kwa hiyo nakuwa natumia gesi haiishi kwa haraka. Kwa hiyo nakuwa nasahau matumizi yangu yanakuwa na budget kidogo.
Okay. Hongera kwa hilo.
Asante.
Nimeona ina plate mbili. Kwa maana kwamba waya huu na mtungi huu unawasha plate zote?
Yes.
Okay.
Waya huu unaweza nikawasha hapa na wote ukawa unatumika. Hapa pia nikawasha. Kwa kama una haraka una mboga mbili unapika haraka haraka, ama hapo ugali hapa mboga.
Okay.
Yes.
Hongera kwa hilo zima bwana, si gesi yako ikapungua au ikaisha.
Nitanilipia.
Hivi mkaa na gesi najua moto wake ni aina tofauti tofauti. Kwa mfano umebandika wali wako hapo na maji yako, huku mboga huku wali. Unatoa ndani ya muda gani?
Kama nusu saa hivi.
Unakuwa umekamilisha vyote.
Yes.
Huku nyama huku wali.
Yeah.
Na kama kwa mkaa ulikuwa unatumia
Ni hata lisaa zima naweza nikatumia kwa sababu mpaka niongeze tena mkaa kama ukipungua hapa ina haja ni kupunguza moto na kuongeza. Lakini kule utaongeza moto, utaongeza mkaa, mkaa utakapoongeza mpaka utakapokolea umekuwa usha balance, yani umekuwa umepunguza vitu vingi, njaa inauma. Lakini hapa njaa ikikuuma tu unapika ugali wako chapu.
Huku mboga yako kwa unakula kwa haraka.
So mchezo mimi nimependa hii. Itabidi tujikusanye kusanye. Mtazamaji, hebu tafuta namna. Mbona rahisi 300,000 amesema, ukijichanga changa 300,000 ukipata hapa unanunua gesi, unanunua na plate yako hii. Kwa hiyo hii jumla 300,000. Kwa hiyo hii umenunua shilingi ngapi? Na hii 200,000.
200,000.
Hii mtungi wa gesi 100,000.
Yes. 100,000. Ila 100,000 hiyo kila baada ya miezi miwili lazima ujaze, ni 57,000.
57.
Yes.
Ambayo kama ulikuwa unatumia mkaa 57,000 ingekuwa imeshazidi.
Imezidi zaidi ya hapo.
Mimi nimependa namna ambavyo umekuwa ukitumia majiko ya gesi. Hujasanuka kutumia umeme au upendi umeme?
Nikipata nitatumia pia, nahisi sio gharama sana.
Kwa wale wasiofahamu kutumia nishati safi kama hizi, ushauri wako ni upi? Unawaambia nini wafahamu kuhusu?
Na washauri, maana pia mkaa unaumiza, unajua umiza kifua sana. Kwa unaweza ukawa mkaa mwingine sio mzuri, umetengenezwa unakuwa una majiti, ile jiti ikitoa moshi unapata kifua. Kwa hiyo nawashauri watu wengi watumie gesi, ni nzuri sana kwa afya na kwa mapishi yako ya haraka haraka inaweza kukusaidia pia. Yes.
Asante sana.
Asante.
Anaitwa Hanifa, hapa ni nyumbani kwake kabisa na amenionyesha namna ambavyo, lakini sisi tuna vielele, tumefika tu tumeanzia jikoni. Hatujapita maeneo mengine. Sisi huko hakutuhusu kwa sababu lengo letu sisi ni kwamba Hanifa atuoneshe namna ambavyo amepika kijanja. Asante, hii ni Bongo FM, endelea kufuatilia.
Kwa majina naitwa Shamila Hamisi almaarufu Hanifa. Mimi ni mtumiaji wa nishati ya gesi, na gesi ninayotumia inanisaidia sana kupika vyakula vyangu kwa haraka kama unavyoiona, na hii ni plate yangu ambayo ina majiko mawili. Hapa naweza nikapika wali na hapa naweza nikapika mboga. Lakini pia mimi niliacha kutumia mkaa kwa sababu ulikuwa unanipa madhara ya kifua. Nilikuwa naumia sana kifua kwa sababu mkaa sio mzuri kwa afya. Hivyo basi nakushauri wewe mwenzangu ambaye unanitazama kwa sasa, usitumie mkaa, maana mkaa sio mzuri kwa afya. Sawa, hii gesi sio gharama sana. Kuna ndogo, kuna kubwa yake, hivyo kwa gharama nafuu una uwezo wa kupata gesi yako na ukafanya mambo yako bila madhara yoyote. Mimi niliacha kutumia mkaa kwa sababu nimesanuka kijanja, natumia gesi. Gesi ni nzuri sana kwa afya yangu na napika chakula kwa haraka na kinatoka kizuri na kula na kuenjoy. Hivyo nakushauri na wewe utumie gesi. Kama uwezi basi hata umeme pia ni mzuri.